Swala la matumizi ya nguvu kupita kiasi kwa polisi kwa raia wa kawaida limezua gumzo baina ya Wakenya, huku Wizara ya Usalama wa Ndani ya Nchi na shirika la IPOA likijipata pabaya kueleza mbona polisi wanatumia nguvu nyingi kupita kiasi kwa raia wa kawaida. Kisa cha hivi karibuni kikiwa ni cha polisi waliojitosa kwenye chumba cha kuchezea pool katika kaunti ya Nandi na kuwadhulumu vijana waliokuwa wakicheza mchezo huo. Hata hivyo, waziri wa usalama Kipchumba Murkomen amekemea vikali kisa hicho, akisema kuwa uchunguzi unaendelea na kwamba polisi waliohusika watachukuliwa hatua kali.
The issue of police brutality, particularly the video that we have seen from Nandi Hills, that is depicting some police officers beating young men who are playing the game of pool, and which is dated, estimated to be 10th of this month, is barbaric, it is unacceptable, it's inhuman, it's unconstitutional, it's illegal. And I must say that that is not what we expect of our police service. The question of police brutality is an issue that we must deal with and deal with it firmly.
Aidha, katika eneo la Karatina, kaunti ya Nyeri, wananchi walijitosa barabarani kulilia haki baada ya mwanabiashara wa eneo hilo kuuliwa kwa kupigwa risasi na afisa wa polisi.
Very disappointed for the act that happened last night. I can't believe that my husband is no more, and I'm seeking justice for him. He didn't deserve to be shot. Justice for my husband.
Runinga ya PMTV Kenya imezungumza na baadhi ya Wakenya kuhusiana na swala la polisi kutumia nguvu kupita kiasi na wamekuwa na haya ya kusema. Ndugu yangu, uniambie labda kwa majina yako ni gani na wahisi vipi kuhusiana swala hili nzima la polisi kutumia nguvu kupita kiasi? Jina lako kwanza.
Haya, kwa majina mimi naitwa Anthony Moreu Kinywa. Mimi ni mkazi wa hapa Nairobi. Polisi wamekuwa wakitumia nguvu kupita kiasi kwa kuwa pengine hawafuatilii vitu vile zinafaa. Pengine unapata na polisi anakushika anakupiga bure, pengine hajakwambia hata makosa yako, anakuambia twende twende, unapata umewekwa ndani, umepigwa, umeumizwa, alafu umewekwa ndani na kwa kosa lako ulijui, hujui umefanya nini, lakini umeshikwa.
Labda una kisa ambacho ushapatana na polisi ambaye alikudhulumu kwa mfano?
Nishapata na polisi wakatupiga. Kulikuwa by election ya Stephen Kariuki huko MP wa Starehe. Akakuwa tukapatana nao, alikuwa anajaribu kunini watu hapa na mimi nilikuwa napita. Mimi nilipigwa siku hiyo, nikapigwa, nikavunjwa mkono, risasi ikarushwa, nikapigwa risasi ikatoka, lakini iliingia na ikatoka. Wakaniwacha hapo, walinipiga na wakaniacha hapo. Watu wangu ndio walikuja kunichukua na Wasamaria mema, nikapelekwa nyumbani, nikapelekwa OC.
Labda wahisi vipi serikali inafaa kufanya vipi kuhakikisha kwamba polisi na raia wanazidi kukaa na amani, wanapendana na swala zima la kutumia nguvu kupita kiasi linakwisha?
Mimi ile tunaweza sema, naweza sema tu kama ni jambo limefanyika, wanafuatilia ile kabisa, wanafika ground, wanafuatilia kitu vile inafaa, wachukulia kuangalia upande mmoja ama mwingine.
Kwa majina naitwa Anthony Ogwayo. Nafaa kutuangalia maslahi yetu, iongee na hao maaskari, iongee na serikali, wajue Wajue wakubwa wao, yani wajue kututunza.
Iongee na askari.
Kama tumekosea, peleka mtu sel, usianze kuingiza mtu kwa pro box uanze kumpiga bure.
Mi naitwa Stacy na mapolisi wamekuwa very violent. Kama mi jana wamenipiga sana wakisema ati wananifananisha na mtu mwingine. Anakupiga na akupeleki cell.
Labda wahisi kwamba serikali yafaa kufanya vipi ama idara ya polisi yafaa kufanya vipi kuhakikisha kwamba polisi na raia wanaishi na amani?
Wafuate sheria. Kama nimekosea, either nimefight ama nimeibia mtu kitu, ende niandikie OB, tufuate process ya kisheria. Si kuchukua sheria mkononi zao wanakuwa violent.
Asante sana dada yangu Stacy kwa maoni yako. Yapo maswali kuwa ni nani ana jukumu la kuhakikisha kuwa polisi na raia wa kawaida wanaendelea kuwa na mahusiano mema?
Nikiripotia runinga ya PMTV Kenya, jina langu ni Anthony Ndolo.